Ukimwona akiwa katika shughuli zake za kila siku nyumbani kwake kaunti ya Nakuru, huwezi kujua uchungu na madhila aliyopitia mikononi mwa polisi
Ile kitu niliona ni ya kushangaza, maana mimi sijaona mambo kama hiyo.
kwa kile anachodai kuwa ni kuzuiliwa kinyume cha sheria.
Small cell ni nyumba inamwaga maji. Maji iko na inchi 6 na hakuna kitu iko nini kwa hiyo karumu. Ujue utalala hapo, hakuna kukaa chini, ni kusimama, kuna kulala. Kulala ni ushike ukuta uiname hivi.
Anasema kwamba masaibu yake yalianza mwaka 1992 baada ya kukamatwa kwa kujihusisha na mwanaharakati Koigi wa Wamwere ambaye wakati huo alikuwa mmoja wa wapinzani wakuu wa Rais Daniel Toroitich arap Moi.
Unajua nilikuwa hapa saa alishikwa. Hata sikujua alienda namna gani, sababu mimi kuona wasikari na mizinga nikaanguka.
Kukamatwa kwake kuliwashangaza wengi akiwemo mkewe, na ni baada ya kudaiwa kumiliki bunduki wanazodaiwa kuziiba kutoka katika kituo kimoja cha polisi.
Kesi ya hiyo iliendelea ya kusemekana ati nilikuwa na bunduki, ikaendelea na bunduki, mwisho mwisho ikawa tena haionekani bunduki. Hakuna bunduki ilipatikana ati nilikuwa na bunduki hii, hapana. Hiyo kesi ilikwisha bila kuonekana na kitu kama bunduki.
Nani mzee anatumia bunduki, kwani anafanya nini na bunduki? Hakuna, hawezi kuchukua bunduki sababu ana kazi gani anafanya naye?
Anasema kuwa pamoja na kichapo cha mbwa, mateso aliyopitia akiwa kizuizini kwa zaidi ya miezi 3 yalimletea madhara ya kiafya.
Nilikuwa nachapwa na watu wawili, huyu akiwa na kiboko na huyu na kiboko, na mimi nikaaja kutoroka pande hii, nachapwa pande hii, narudi pande hii, nikaangukia kiti ikanitoa meno 3.
Alifika mahakamani baada ya miaka 20 kutafuta haki, na licha ya kushinda kesi pamoja na amri ya kulipwa fidia ya zaidi ya shilingi milioni 1, bado amesalia na kilio cha haki.
Mimi sijapata hata nini. Ndio mimi nashangaa kitu gani mimi nangojewa nifanye ndio pesa yangu itoke. Nina miaka 90. Hii pesa nitapewa wakati gani? Nikikufa ama kama bado kufa?
Atulipe, alipe mzee pesa yao, sababu siku alitoka aliendelea na hiyo kesi, alishikwa kwa nini? Alishikwa bure na yeye hakuua mtu.
Na huku akisema kuwa hatochelea katika kutafuta haki yake, ametoa wito kwa asasi husika kuingilia kati ili kusaidia familia yake ambayo kwa sasa imekumbwa na lindi la umaskini.
Na wakati wa kushikwa nilishikwa nikiwa na kuku 600, 3,600.